Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV, natumai kwamba mzima afya. Karibu sana kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2024, tunakutana hapa tena kuweza kufahamishana zile taarifa mbalimbali zilizojiri katika nyanja zote, kwa maana kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya. Lakini taarifa leo inasalia ama inaenda moja kwa moja katika nyanja ile ya kimichezo ambapo klabu ya AzamFc wakijiita matajiri jiji la Dar es Salaam ambayo ina maskani yake kule nje kidogo jiji la Dar es Salaam kule Chamazi, ni kule AzamFc ndipo maskani yake ilipo tayari, nao pia wameweza kuweka hadharani na wameweza kutangaza rasmi muda kutoka hivi sasa mchezaji wao mwingine mpya katika dirisha dogo la usajili ambaye huyu ni beki mpya na ni mkoni raia kutoka kule Colombia, na tayari wameweza kumtambulisha na wameweza kumpa mkataba wa miaka 3 ambaye anaitwa Yeison Fuentes ambaye huyu ni beki mpya wakati ambaye ametokea ndani ya klabu ya FC Leones FC ya kule nchini Colombia. Na taarifa ambayo ameweza kuiposti kupitia page ya Instagram ameweza kuandika "Done deal, karibu kwenye viunga vya Azam Complex, beki wetu mpya wakati Yeison Fuentes", wakaweza kumtagi Yeison F02 na wakaweka bendera ya Colombia, lakini wakamaliza kusema Yeison ameweza kusaini mkataba wa miaka 3 akitokea Leones FC ya kule nchini Colombia. Benvido AzamFc wakaweza kumtagi Yeison F0, wakaweka na alama ya kwa maana ya dole kwa madole gumba kwamba tayari ameweza kusajiliwa ama ameweza kukamilisha usajili mwingine wa mchezaji mwingine, anakuwa mchezaji wa pili katika dirisha dogo la usajili ndani ya club AzamFc ambaye anaitwa Yeison Fuentes ambaye huyu ni beki mpya wakati akitokea ndani ya klabu ya Leones FC ya kule nchini Colombia. Mleto mwana michezo wako ni watu Super Defender Reporter Mashushi TV official moto msemaji kule Instagram, Facebook, unaenda kote huko unapatikana jina moja la official moto msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kutoka nenda tunapatikana jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.